Wakiongea kwa hisia kali, wavuvi hao wamemwambia mkuu wa mkoa kuwa kwa sasa hali ya maisha ni ngumu kutokana na kwamba wengi wao wamekuwa wakitegemea uvuvi kuendesha maisha yao.
Biblia na Qur'ani vilikuwepo tangu awali miaka yote, lakini mpaka sasa hivi utakuta tunafundisha watoto wadogo wajue Qur'ani na Biblia. Lakini tatizo letu la wavuvi na serikali haitupi elimu ya kutosha. Ina maana mtu mwingine anaweza akaonekana ajui kama hii ni uvuvi haramu kwa kutoelimishwa, kwa sababu mtoto mdogo aliyomaliza darasa la 7 hakuna elimu ya kutosha kujua nini kinazuiliwa na nini kinatakiwa. Kwa hiyo elimu kwanza imepungua. Inabidi tunachoomba serikali iwe makini kujua wale watu wana zamani wanajua nini kinachoendelea, lakini huyu mtoto mdogo ambaye amemaliza darasa la 7 hajui kinachoendelea.
Na nyavu yoyote ya dagaa inayoingia nchini hamna, na ndio maana nyavu imetoka 60,000, 65, 70 kwenda 140,000 mpaka 150,000, lakini bado haipatikani. TRA, manispaa, hiyo mitumbi iliyopaki hapo wana sasa wameshatufuata, hasa mimi diwani lipa leseni, lakini sifanyi kazi. Mimi nimewaambia watu wa manispaa, sasa nilipe leseni ya kitu gani? Mtumbu uko majini na karibu unaharibikia pale pale. Kwa sababu mheshimiwa mkuu wa mkoa, hizi ni mbao, si gari. Hata gari kipaki muda mrefu inaharibika, pistoni zinajifunga. Mvua ikinyesha, hiyo mitumbu iliyoko hapo yote itaharibikia pale pale. Manispaa wanasema tulipe leseni.
Baada ya kuwasikiliza wavuvi hao, mkuu wa mkoa akawataka kuwa wavumilivu kutokana na kipindi hiki, huku akiwatanabaisha kuwa serikali haina nia mbaya na wavuvi wake, bali ni katika hali ya kuokoa rasilimali za uvuvi.
Kwa hiyo hiyo lazima muijue na muitambue na muelewe hivyo kwamba tulikuwa tunatokomeza samaki. Uvuvi tulikuwa tunaufanya. Tulikuwa tunakomba samaki wote, samaki, mayai, kila kitu na mazalia yote samaki. Sasa tunategemea kweli vizazi vijavyo vitapata kweli samaki hawa? Na ndio maana tumefanya hivyo, serikali imefanya hivyo. Na sio hapa tu, imeendelea popote Tanzania hii kwenye ziwa, mpaka na baharini, bahari kuu kule. Operation hii inaendelea, umeshakamatwa watu wengi kule wakiwa wanafanya uvuvi huu. Kwa hiyo kwanza tujue hiyo hali, kwa nini serikali imefanya hivyo? Ni kwa ajili ya manufaa yetu wenyewe wa Tanzania na vizazi vyetu, sio kwa lengo la kumkomoa mtu, hapana. Serikali yenu ni sikivu, kama mnavyoona rais wetu mpendwa John Pombe Magufuli inavyomkera katika kila hotuba anayoongea, anakerwa sana na hali ngumu ya wananchi, anakerwa sana na umaskini walionao wananchi, na ndio maana zinafanyika jitihada hizi za kumtengenezea maisha bora mwananchi, aishi vizuri, aishi kwa awe na kipato kizuri, aishi maisha mazuri.
Jina naitwa Maria. Changamoto iliyopo hapa sasa hivi tuna mitumbi kama mitatu ambayo inavua ni mita 8. Dagaa zikija wanakuja na dagaa kama ndoo 4 5 hapo sasa. Ndoo inanunuliwa 32,000, 25. Kwa hiyo ndio changamoto ya hapo. Tuna shida ya kuja kupata dagaa kama hizi. Wanawake tunaangushana hata kwenye maji. Na kupigana, wengine wanapigana kwa sababu ya dagaa ni chache hata. Natoa wito kwa serikali wakazani watafutie nyavu ni mita 8. Tuendelee na swala la uvuvi haramu kwa kweli sio nzuri, inaharibu mazingira na dagaa zinaisha.
Mimi ni Wangoto Juvenali, mkazi wa Nyamkazi. Sasa mimi nauliza swali, sababu nashindwa kuelewa.
Kwamba ni chombo gani ambacho kinaruhusu mimi nimebeba mboga, labda mimi ni nyumbani ni Mwanza na ni mvuvi hapa, nimebeba mboga yangu debe moja napeleka nyumbani ili watoto wakale. Unaona, natoka hapa sasa, nataka nijue ni usafiri upi ambao nataka ili nisafirishe, sababu basi aliruhusiwi kubeba na gari aina ya lori aliruhusiwi kubeba zile samaki. Sasa nataka niulize ni usafiri upi nitakaotumia ili niende na zile mboga zangu?
Jamani, kama nilivyotangulia kusema, kama ni mboga, mboga inajulikana ni mboga. Kama ni mboga, mtu huwezi ukawa na kilo 300, 400, 500 ukasema kwamba ni mboga. Kama ni mboga, utakuja ofisini kwetu, bwana, mimi nataka kupeleka mboga sehemu fulani, tutakupa kibali maalum.
Basi tufuate maelekezo kwanza, ni hayo sasa hivi, alafu itawekwa vizuri zaidi. Kwa hiyo hilo ndio agizo la sasa hivi. Kwa hiyo tulifuate, tuzingatie utaratibu huo wakati tunaulizia utaratibu mzuri zaidi. Sasa hivi tufuate huo utaratibu. Huo una maana yake kubwa. Ilikuwa ni kudhibiti utoroshaji wa samaki kwenda sehemu nyingine kwa visingizio vya mboga nini nini na kadhalika. Kwa hiyo kwanza tufuate, alafu itarekebishwa tu. Hiyo ni mwanzo. Hiyo ni mwanzo tu, na itarekebishwa vizuri tu.
Wakati huo huo, mkuu wa mkoa amekitembelea kiwanda cha samaki cha Supreme Peach kilichopo kata ya Nyamkazi, manispaa ya Bukoba, ili kukagua uzalishaji katika kiwanda hicho, ambapo amejionea hali halisi ya uchakataji wa samaki.
Zikiletwa huku, naamini uvuvi utaanza kwa nguvu na samaki watapatikana wa kutosha. Na hika kamuda ambako kametulia, nafikiri na uzalishaji wa samaki watakuwa wengi sana kwenye ziwa. Kwa hiyo tuwe na matumaini makubwa mazuri zaidi, itakuwa vizuri zaidi. Hii mikakati mingine ya uzalishaji samaki wa naona mmesha nani huko cages kwenye vizimba.
Bado tuko kwenye mchakato, still in progress, yeah.
Mko kwenye mchakato.
Tunaendelea.
Kwa upande wake, mkuu wa kitengo cha uzalishaji katika kiwanda hicho, Bwana Yunus Kabyemera, amesema kuwa uvuvi haramu umeathiri sana uzalishaji katika kiwanda hicho, huku afisa wa doria kutoka idara ya uvuvi akafafanua mkakati uliopo wa kuhakikisha zana halali zinapatikana mkoani Kagera.
Ya asilimia 35, kwamba tulikuwa tuna uwezo wa kuzalisha tani 600 kwa mwezi, zaidi ya tani 600 kwa mwezi, sasa tunazalisha tani 200 kwa mwezi. Unaweza ukaona kwa jinsi gani uzalishaji umeshuka na madhara ni makubwa. Wafanyakazi wanakuwa hawafanyi kazi inavyotakiwa, na maana kipato chao kinapungua.
Pamoja na mkurugenzi na timu yake wanalishughulikia ili kuongeza hao wasambazaji wa zana za uvuvi ili ziweze kuwafikia kwa urahisi na kwa karibu zaidi wadau wetu wa uvuvi. Kwa hiyo ni mchakato ambao tayari unafanyiwa kazi na.
Kutoka Bukoba mkoani Kagera, Alawi Kaboyo, TV Imani.